Gavana Cecily Mbarire alisema serikali yake iko katika harakati za kununua mitambo ya kuchimba visima na mabwawa hasa katika maeneo ya Mbeere Kaskazini na Kusini kwa gharama ya chini ikilinganishwa jinsi wangepata mitambo hiyo kutoka kwa wafanyabiashara wa kibinafsi.
Hii ndio mwenendo wetu kuendelea mbele. Tutaendelea kuweka pesa katika earth dams kwa sababu tumeona harvesting of water is the way to go going forward.
Mbarire alisema shughuli za kuondoa mchanga katika mabwawa yaliyoko kwa sasa kwa matayarisho ya mvua inayotarajiwa itafanywa kwa ushirikiano wa serikali ya kaunti na Benki ya Dunia kupitia mpango wa uimarishaji wa kilimo katika sehemu za mashinani.
Tumeshirikiana na Mheshimiwa William Ruto ambaye amekubali kwamba tutafute mbinu za kuhakikisha tumeweza kutumia maji ile iko kwa dams zile ziko karibu na sisi, Masinga Dam, Gitaru, Kindaruma and Kiambere, tuweze kuweka hiyo maji kwa mlima juu iweze kuteremka kwa mwananchi by gravity.
Akiongea alipozuru mabwawa ya Kitina Ngugu na Kangondo yaliyo katika wadi za Mavuria na Kiambere, Gavana Mbarire alisema kaunti hiyo inategemea kilimo, hivyo kila juhudi zitawekwa kuimarisha sekta hiyo.
Kutoka hapo Mutovare
Aliongeza kuwa mipango inaendelea kuhakikisha wakazi watapata maji kutoka kwa mabwawa yaliyo chini ya himaya ya shirika la kusambaza nguvu za umeme Kengen.
Design imefanywa, engineers wamezunguka na sasa tunangojea president mwenyewe aweze kutupatia pesa tuweze kufikishia watu wa Mbeere maji.
Mnamo siku ya Jumatatu, wakazi wa eneo la Machang'a walitatiza shughuli katika barabara ya kutoka Embu kwenda Kitui kwa kufanya maandamano ya kulalamikia ukosefu wa maji. Mwakilishi wadi ya Mbeti Kusini Muriithi Kiura alisema wakati umefika wa kutegemea maji ya kunyunyizia mashamba badala ya yale ya mvua inayozidi kupungua kutokana na mabadiliko ya tabia nchi.
Hiyo maji itakuwa imehifadhiwa hapo kwa damu, na ikifika ni wakati wa kiangazi itakuwa tunaachilia hiyo maji tunalima nayo huku, kwa sababu mashamba yetu iko sawa, shinda ni maji. Kwa sababu wakati hakuna mvua tutakuwa tunafanya irrigation na hizo mandams na zitakuwa zimetusaidia sana sana.
Fabian Muya, Runinga ya Undugu.